Everybody say UDOM, karibu UDOM, wote sema UDOM. UDOM ukifika lazima utasifia, majengo yenye sifa yalivyopangiliwa.
Tumeona wamekuja wageni wengi sana, lakini wameweza kupata nafasi ya kulala bila kuathiri wale wenyeji ambao ni wanachuo kikuu cha Dodoma. Hivi hii kitu ipoje?
Sisi tumekuja kwa mpira wa wanaume tu, ile mipira ya hivi na ya hivi na ya hivi watafanya wenyewe.
Mimi ndio nilokuwa mshindi wa pekee katika mashindano yaliyofanyika Afrika Mashariki hapa Dodoma. Nilichukua medali ya dhahabu na kuwakilisha chuo vizuri.
Tunao tukia chuo gani?
Agnes, natokea UDSM.
Kitu kikubwa cha kwanza ni kusali, maana bila Mungu hawezi fanya yote.
Ya mtazamaji wa UDOM Ambassadors, jukumu letu ni moja tu, ni kusogezea taarifa mbalimbali ambazo zina trend hapa Dodoma, na kubwa zaidi ni mashindano ya vyuo vyote Tanzania maarufu kama TUSA, ambayo kwa mara nyingine tena yanafanyikia hapa UDOM, na ikiwa UDOM ndio wenyeji wa mashindano haya. Mashindano haya yamekusanya vyuo zaidi ya 30 ambapo ni takriban wanafunzi 3000 wamepata nafasi ya kushiriki katika michezo mbalimbali, na michezo ambayo imeshiriki ni pamoja na football, netball, volleyball, basketball, chess, taekwondo, karate na michezo mingine kama hiyo. Tumeona jinsi ambavyo kwa mara hii michezo hii imekuwa na hamasa kubwa. Tumeona mashabiki mbalimbali wameweza kufika katika viwanja hivi kushuhudia jinsi ambavyo mashindano hayo kwa mara hii yamekuwa na utofauti kidogo. Nafurahi kuona jinsi ambavyo viongozi mbalimbali pia wamepata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano, na kubwa zaidi ni jinsi ambavyo siku ya uzinduzi ambayo ilikuwa tarehe 15 tumeweza kuona ujio wa mgeni ambaye ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe pia aliweza kufika hapa akiyafungua mashindano haya, na tumeona pia ameweza kuchukua sura tofauti tofauti baada ya kuona viongozi mbalimbali pia kutoka UDOM. Tulimuona Profesa Bey naye pia aliweza kushiriki vilivyo katika mashindano haya siku ya ufunguzi. Nafurahi kuona jinsi ambavyo pia upande wa UDOM wamepata nafasi kubwa sana ya kuweza kufika katika hatua finali katika michezo yote. Tumeona UDOM pia wameweza kufika finali katika upande wa football, netball, volleyball pamoja na basket. Hii ni kidogo imeleta sura tofauti kwa sababu kwa miaka mingi UDOM haijawahi kupata nafasi kubwa kama hii ya kuweza kufika mpaka hatua hiyo. Na tumeona hata pia uongozi wa TUSA umeweza kupongeza UDOM kwa nafasi ya kipekee kabisa kuweza kupeleka timu zote katika michezo zaidi ya mitano katika hatua finali. Na leo kubwa zaidi katika mchezo wa football ni finali ambayo inapigwa hapa hapa Saivu katika viwanja hivi, ambayo inahusisha UDOM pamoja na Zanzibar, na kuleta moja kwa moja uweze kuona jinsi ambavyo mtanange huu umeweza kusisimua watu mbalimbali, watu wamejazana hapa kuweza kushuhudia jinsi inavyokuwa. Bwana, mimi naitwa Kubi MC all the way from Lux City Mwanza Mwanza. Mtazamaji wa UDOM Ambassadors, bado tupo katika viwanja hivi vya Saivu kushuhudia mashindano mbalimbali ya TUSA, na hapa tupo katika upande wa basketball tunashuhudia jinsi ambavyo kuna mtanange ambao unaendelea hapa. Sasa niko na baadhi ya wanafunzi mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano haya. Ni naye hapa, ni aje?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani, unatokea chuo gani?
Agnes, natokea UDSM.
UD. Unashiriki mchezo gani?
Basket.
Basket. Vipi nafasi ya basket kwa wanawake, sio?
Yes.
Vipi nafasi ya wanawake katika upande wa basket sasa hivi?
Tumechukua mshindi wa tatu.
Amechukua mshindi wa tatu.
Yes.
La, vipi katika michezo mingine ambayo mmeshiriki pia?
Pia wanaendelea kufanya vizuri. Kuna volleyball mshindi wa tatu, kuna handball mshindi wa pili, kuna girls football mshindi wa pili na vingine kama tennis na ile michezo mingine ya ndani.
Basi hongereni sana. Basi ni kitu gani ambacho kingine ambacho mmejifunza toka umefika hapa UDOM?
Mambo mengi kwa kweli. Nimepata marafiki wengi, teamwork nimejifunza pia na yeah, pia nimeenjoy.
Basi poa, haina noma, asante kwa timu yako.
Karibu tena.
Mtazamaji wa UDOM Ambassadors, kama ambavyo nimekuambia, UDOM mwaka huu 2019 imepata nafasi kubwa sana ya kuweza kuingiza fainali kwa michezo zaidi ya minne. Sasa nipo na mmoja kati ya wanafunzi ambao anatoka UDOM hapa, nataka nifanye naye mahojiano, atuambie namna gani ambavyo ameichukulia hii kitu ya UDOM kuweza kufika fainali katika michezo zaidi ya minne. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Maria, unakaa una furaha sana.
Sana.
Unacheza mchezo gani?
Nacheza handball.
Handball.
Yeah.
Lakini pia hapo nimeona mnacheza na SUA. UDOM, nani UDOM pia katika upande wa netball. Mnahisi nafasi yenu ya ushindi ikoje hapa?
Iko pale pale, tunachukua mshindi wa kwanza. Hii ni finali.
Hii ni finali, kwa lazima mchukue.
Lazima. Michezo yote tumechukua, netball pia tunaisubiri hapa.
Mmechukua pia katika handball, mmechukua football wanawake.
Handball wasichana, wavulana, football wasichana, football boys wanacheza final, michezo yote imeingia finali.
Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka uhisi mnaweza kuchukua pia katika upande wa netball leo hapa?
Kwa sababu tuna confidence na michezo ya nyuma iliyopita tumecheza vizuri, tunawajua hawatushindi kitu.
Okay, unazungumziaje swala la UDOM kuweza kufika finali katika michezo karibia yote? Je, unahisi sababu kubwa ni wanafunzi wenyewe au uongozi wa wanafunzi?
Sababu kubwa kwanza uongozi imetusapoti vitu vingi, kuanzia swala la jezi, vifaa vilikuwa vingi sana UDOM. Alafu mazoezi, tumefanya sana mazoezi, tunacheza vizuri hivyo na michezo mingi tunaijua.
Okay, pia nini wito wako kwa wanafunzi wale ambao ni wanamichezo lakini wanaogopa kushiriki katika level ya chuo, unawashauri nini?
Wanamichezo ambao wako UDOM tunawashauri waweze kuja kushirikiana na sisi ambao ni team UDOM kwenye michezo yote. Wengine tutamaliza, wao watabaki waweze kupata experience ili na wao waje kucheza vizuri zaidi.
Haya, poa sana sana kwa time yako Neema.
Asante.
Mtazamaji wa UDOM Ambassadors, tupo katika viwanja vya volleyball hapa, tunashuhudia mtanange kati ya UDOM pamoja na MoCU. Sasa nipo na kocha wa upande wa volleyball UDOM hapa, nataka tufanye mahojiano, niambie namna gani ambavyo wameweza vitu gani ambavyo wamefanya mpaka kuweza kufika finali katika mashindano haya. Bana, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Kama kawa.
Safi safi.
Naona leo umefika finali UDOM.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi na kupambana tumefika fainali.
Yeah. Lakini pia ilikuwa mcheze na SUA, lakini pia SUA ameweza kutolewa kwamba ni mamluki, walikuwa na mamluki wengi.
Ni kweli ilikuwa tucheze na SUA kwa sababu yeye ndiye alishinda nusu fainali jana, lakini imeonekana kwamba yeye alikuwa na mamluki, hivyo yeye ametolewa, kwa aliyecheza naye MoCU amepita fainali.
Okay. Sasa ilikuwa mcheze na SUA, sasa mnacheza na MoCU. Vipi unaona nafasi yenu ya ushindi ikoje leo?
Sisi ushindi 100%, wanangu wa Dodoma watulie, sisi tuwaletee ndoo.
Sasa hivi nimeona ni half time eh?
Yes, ilikuwa ni tumemaliza seti ya mchezo wetu ni mchezo wa seti. Tunacheza best of 5 na mpaka sasa tumecheza best of 2, ambazo best of 2 zote tumelidi sisi. Kwa hiyo tunakwenda kucheza best of 3, ambapo ikitokea katika hii best of 3 kama tutalidi sisi, sisi ndio tutakuwa mabingwa, tutakuwa tumemaliza kwa sababu mpinzani atakuwa hana seti hata moja.
Okay, hongereni sana kwa hilo. Sasa tumeona pia UDOM imeweza kuingia katika finali katika michezo zaidi ya mitano.
Asante sana.
Unahisi nini siri ya haya mafanikio?
Siri ya mafanikio morali. Sisi tunasema morali, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu naona ameamua kutukumbuka wana Dodoma, especially UDOM kwa kutufanikisha huko, lakini maandalizi na morali ndio vitu ambavyo vimetufikisha tulipofika.
Okay, pia. Asante sana kwa time yako mzee.
Asante sana kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Christina.
Christina. Sasa tumeona pia upande wa MoCU wameweza kuingia finali baada ya SUA ambaye alikuwa anataka kucheza na UDOM kuchezesha mamluki, nyinyi ndio mkapewa hiyo nafasi, si ndio?
Yes.
Mpaka sasa hivi ni vikombe vingapi ambavyo mmechukua MoCU?
Tuna vikombe vingi ya japokuwa kwamba watu wanaona kwamba tumeshindwa, lakini kushindwa, unajua kwenye mpira kuna, kwenye mashindano kokote kuna kushindwa na kushinda, na asiyekubali kushinda sio mshindani. Kwa hiyo tuna vikombe vingi kwa kweli. Tuna japo sio washindi wa kwanza kote, ila tuna vikombe. Tuna washindi wa pili, tuna washindi wa tatu. Kwa hiyo yote ni mashindano, kwa hiyo tunakubaliana nayo.
Tunaona mpaka sasa hivi bao nasoma ameongoza seti mbili. Je, bado mna matumaini ya ushindi au umeshakata tamaa?
Matumaini yapo, hamna anayekata tamaa. Na kukata tamaa inaonyesha kwamba unaona kama unafeli maisha. Kwa hiyo hamna kukata tamaa, hapa ni kupambana tu. Kwa sababu tumekuja kupambana, basi tunapambana.
Na ikitokea mmepoteza huu mchezo, labda una nini cha kushauri kama uongozi wa chuo au timu kwa ujumla, nini wakifanya ili labda mashindano yajayo muweze kuchukua nafasi ya juu zaidi au kuchukua ushindi?
Nadhani ni mazoezi zaidi, lakini pia kupata makocha tofauti tofauti ambao watawatrain watu. Maana tunaona ya kwamba ni kwamba huku tunaona wametrain sana na huku pia tumetrain, lakini sio kivile. Kwa hiyo tunategemea kupata watu tofauti tofauti wa kututrain ili na sisi mwakani tuweze kushinda.
Haya, sana sana kwa time yako.
Asante.
Ya mtazamaji, kama ambavyo nimesema pale awali kwamba UDOM imepata nafasi ya kuingia finali katika michezo mbalimbali. Hapa tupo katika viwanja vya football. Pia UDOM inacheza na Zanzibar. Ni sasa nipo na katika benchi la mashabiki wa UDOM hapa, unaona ambavyo hawajapoa. Game bado ni bila bila. Nataka nifanye mahojiano baadhi ya mashabiki hapa, tunaeleze jinsi gani ambavyo wanachukulia mchezo wa leo. Bana, mambo vipi mzee?
Safi safi, kwema.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Nasoro Mohamed.
Unatokea wapi?
Natokea UDOM sasa hivi.
Okay. Sasa leo tunaona mnacheza na Zanzibar ambao pia ndo watetezi wa haya mashindano.
Sawa sawa.
Nafasi yenu ya mchezo leo ikoje?
Kwanza niweze kusema kwamba mchezo sio rahisi, mchezo ni gumu, ni mgumu kutokana na Zanzibar wanavyocheza. Kila mtu anawajua Zanzibar ni watu wazuri, tokea waanze mashindano haya hawajapata kufungwa mpaka wanafika hii finali, lakini pia ni bingwa mtetezi. Lakini ukiacha ubora huo wa Zanzibar, lakini pia sisi wana UDOM timu yetu mwaka huu ina mabadiliko kidogo. Timu inaonyesha ina morali, timu inajituma.
Timu mpaka imefika hatua hii ya fainali. Kwa hiyo hata na sisi tuna kitu cha kujivunia kwamba hata mchezo huu tunaweza kupata matokeo na tuna imani hiyo kubwa sana.
Okay. Jambo la unazungumziaje swala la UDOM kuingiza finali kwa mchezo zaidi ya 4?
Mimi nafikiri kitu cha kwanza ni maandalizi. Maandalizi kwa sababu kitu cha kwanza ni sio michuano ya kwanza ikufanyika hapa UDOM. Maana imefanyika tu mara nyingi, lakini miaka ya nyuma hatukuwahi kufika kwenye hatua nzuri zaidi kama tuliofika mwaka huu. Kwa hiyo cha kwanza watu waliona mashindano haya yanafanyika nyumbani, kwa hiyo sisi kama wenyeji inabidi kuna kitu inabidi tuweze kufanya. Kwa hiyo ile morali pamoja na uimara wa uongozi ndo kitu kikubwa kilichotufanikiwa tufike mafanikio haya.
Okay, kwa mchezo jinsi unavyoona leo mtascore goli ngapi?
Hapa 2-1.
Mtashinda 2-1.
Tunashinda 2-1.
Basi ngoja tusubiri tuone mtanange kwa sababu mpira ni dakika 90 au vipi?
Asante sana sana.
Poa poa. Bana, mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje?
Poa, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Shaban Sosha, natokea College of Humanity and Social Science UDOM.
Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo ni mzuri kiukweli kwa sababu mpaka sasa hivi hapa timu zote zipo vizuri. Unaweza ukajionea mwenyewe zinafanya makosa lakini zinajitahidi kurekebisha makosa, lakini mpaka sasa hivi mchezo unaelekea vizuri na imani kwa upande wa UDOM watapata matokeo ya ushindi kwa siku ya leo.
Lakini pia Zanzibar ni mabingwa watetezi wa haya mashindano. Je, mnahisi mnaweza mkachomoka leo?
Kiukweli kuna uwezekano mkubwa sisi kabisa kuchukua ya mashindano. Kwa sababu gani? Ukiangalia UDOM ya misimu miwili mitatu iliyopita sio sawa na UDOM ya sasa hivi. Watu wengi wanatuchukulia poa sana na sisi tunataka tuonyeshe kile tulichokuwa nacho. Nadhani wewe mwenyewe umejionea kuhusu tangu mwanzo tulivyoanza mpaka sasa hivi tulipofikia, watu wengi hawakutarajia. Tumekuja kimabadiliko, tunataka tufanye mabadiliko. Tunamvua rasmi Zanzibar ubingwa siku ya leo.
Basi asante sana kwa muda wako mzee.
Haina noma kaka.
Poa poa. Mtazamaji, hapa ni benchi la mashabiki kutoka UDOM na nafurahi jinsi kuona ambavyo wana hamasa sana. Nadhani ni kutokana na jinsi ambavyo wameingiza timu nyingi sana katika mashindano mbalimbali katika hatua ya finali. Sasa hapa ni kwa upande wa football, wanacheza leo na Zanzibar. Sasa nipo na mwanadada hapa Sport Girl, nataka nifanye naye mahojiano mawili matatu, aniambie namna gani ambavyo anaona mchezo na anaona utabiri wake ni upi katika mechi ya leo. Mambo vipi?
Safi.
Naona umetupia kimichezo kuanzia juu mpaka chini.
Yeah.
Game ndo kwanza inaanza, game mbichi kabisa.
Yeah, game ndo kwanza inaanza, ni bado kabisa yani. Yeah.
Nafasi yenu ya huu mchezo leo ikoje kwa upande wa UDOM?
Nafasi yetu iko nzuri maana mpaka hapa tulipofikia kufika fainali sio kitu kidogo. Alafu UDOM kama tukiangalia huko nyuma tulikotokea tuko vizuri sana, yani tunajiamini. Kwa ushindi wa leo ni wa kwetu kabisa. Hatuwezi tukaruhusu watu wakaondoka na kombe letu kirahisi rahisi. Yaani wao walikuja hapa wamelala kwenye majengo yetu zeni wanasepa wao kama wao, lakini kila kitu wanatuachia hapa hapa.
Okay, poa. Tumeona TUSA ni mara ya 7 sasa inafanyika, lakini pia tumeona imefanyika UDOM kwa mara 3 mfululizo. Nataka kuniambia kwamba utofauti wa TUSA ya mwaka jana na TUSA mwaka huu ni upi ambao umeuona?
Utofauti wa mwaka huu ni kwamba vijana wamejipanga. Yaani tumechagua kikosi kwamba wachezaji wako vizuri, tumetafuta wale ma best player kila college. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo maana tunajiamini. Tuko vizuri. Ukiangalia mwenyewe mchezo unauona jinsi unavyoenda. Yaani unaona vijana wanavyopiga kazi pale kati.
Haya, utabiri wako ni goli ngapi hapa leo?
Leo lazima tutoke na 3-1.
Imeisha hiyo. Asante sana kwa time yako. Mtazamaji, bado tupo katika viwanja hivi vya Saivo hapa, na hapa tupo katika mchezo wa netball. Wadada wanacheza vizuri sana na finali ni kati ya UDOM pamoja na SUA. Sana nataka nafanya mahojiano na baadhi ya wanafunzi waliofika katika viwanja hivi, niambie namna gani wanaona mchezo, afu itakuwa ni fresh. Mambo vipi?
Poa.
Naona umetupia jezi ya Juventus hapa.
Yes, unajua tena shabiki ndakindaki wa Juve.
Unaitwa nani, unatokea college gani?
Naitwa Tesa Mteve, natokea Koes.
Koesi. Wewe unashiriki mchezo gani?
Mimi nimekuja kushangilia tu.
Wewe ni mshabiki. Naona hapa kina dada wanacheza na SUA. Vipi nafasi yenu ya ushindi wa leo ikoje?
Lazima tushinde.
Mtashinda?
Yaani huo ni uhakika, lazima tushinde. UDOM tena hatuwezi lazima tushinde.
Kitu gani kinawafanya mpaka muhisi lazima mshinde game ya leo?
Tunajiamini, tunajua. Kwanza ni kujiamini kwa tunajua. Yeah, tunajiamini, tunajua. Na tupo nyumbani, lazima kombe libaki hapa hapa.
Lakini pia leo TUSA inafanyika kwa mara ya 7 sasa, na UDOM imekuwa wenyeji kwa mara 2 mfululizo mpaka sasa. Unahisi hii kitu inaweza kuchangia katika ushindi wenu wa leo?
Inaweza ikachangia kwa sababu bado tuko nyumbani. Kwa hiyo tunaamini amini kwa baadhi ya michezo, ila kule kwa mpira wa miguu mwenye nakosa amani kwa kweli. Yeah.
Basi asante sana kwa timu yako.
Asante.
Mtazamaji, bado tupo katika viwanja hivi vya netball, wakina dada wanakicheza vizuri kabisa na ni UDOM versus SUA. Sasa nipo na mmoja kati ya wachezaji wanaocheza netball kwa upande wa UDOM. Nataka nifanye naye mahojiano mawili matatu, aniambie namna gani ambavyo anaona mchezo afu itakuwa ni fresh. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi. Nafasi yenu ya katika mchezo wa leo ikoje kwa upande wa netball?
Da, nafasi ya leo hatari sana. Game ni ngumu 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 sana sana sana. Hatukutarajia kabisa kama itakuwa hivi. Mpaka sasa hivi tunatoka magoli sare sare na tunategemea kuongezewa dakika mbele tuone nani mshindi ataweza kushinda mshindi wa kwanza.
Lakini niliona pia kwa upande wa netball kina dada mlianza vizuri, mechi nyingi imefunga. Game ya leo ikoje? Kwamba ni mnaocheza nao wanajua zaidi kuliko ninyi au mazoezi au mmechoka, inakuwaje?
Hapana, hatujachoka. Nahisi kwa sababu ule pale ni upande wa pili, ulikuwa ni kundi B, si kundi A. Kundi A timu zilikuwa ni ngumu kweli, na tujitahidi tukawa tumefanikiwa kuwa washindi wa kwanza kwenye kundi A. Kundi B kule tulikuwa tujui timu ikoje, lakini tumekutana na hawa ndio walikuwa ni washindi wa kwanza. Tunaona ni mechi ni so tough, tough, yani ngumu, ila na imani tutashinda.
Haya basi, asante sana kwa time yako, endeleeni kuomba na hope mtashinda hii mechi au vipi?
Tunashukuru.
Hapo. Habari yako?
Safi bwana.
Naona kidogo upo na timu nzima.
Ndio hao vijana wamesema nasindikiza timu kutoka Zanzibar.
Ni wakina nani hawa? Ni wao?
Ana watoto wangu watatu hapo hawa.
Ulikuja nao?
Nimekuja nao mwenyewe, wamesema lazima waje.
Tunaona pia Zanzibar imechukua ubingwa kwa mara mbili mfululizo. Je, ni nini siri ya mafanikio haya?
Vijana wana juhudi sana na vyuo wanavyosomea wanajitahidi sana kuwa support. Ndio, na pia Zanzibar mpira ni kwao. Sio jambo geni.
Kwa kumbe sababu kubwa ni jinsi ambavyo support kubwa kutoka kwa chuo.
Kutoka kwa chuo ndio, pamoja na makocha wao na vijana wenyewe wanajituma sana, wana umoja.
Okay. Lakini pia kuna tetesi inasema kwamba wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza katika mashindano wanacheza katika ligi kuu. Je, ni kweli?
Ndio wapo ambao wanacheza ligi kuu, sio tatizo. Wapo vyuoni bado.
Lakini wakiwa bado wako vioni.
Ndio.
Okay. Sasa
Wanamzungumzia Selula, Selula yuko mwaka wa pili chuo.
na yule kipa naye tumesikia kwamba anacheza ligi kuu.
Ndio huyo kipa. Ndio huyo kipa.
Kwa anacheza vizuri sana, tumeona amesaidia sana.
Zanzibar mpaka watoto wadogo, mpaka huyo hapa anachezea ligi ndogo, huyo hapa mtoto wangu anapenda sana mpira pia mpaka yeye. Sasa mpira ni kwao.
Juma! Okay.
Tunaelewa, wao wanaelewa hilo.
Okay, tofauti na football, michezo gani mingine ambayo imechukua ubingwa?
Sisi tumekuja kwa mpira wa wanaume tu. Ile mipira ya hivi na ya hivi na ya hivi watafanya wenyewe. Watachukua makombe wenyewe.
Mtazamaji, kama unavyoona shamla shamla huyu anasema Zanzibar wenyewe walikuwa na mchezo mmoja tu ambao ni football, hawakuwa na mchezo mwingine. Kwa hiyo tumeona walikuwa na juhudi sana na ameweza kufikia malengo. Basi neno moja kwa Tanzania bara na wana UDOM kwa ujumla.
Nasema sote ni Watanzania na sote tufurahie ushindi huu. Tunaweza leo tukachukua sisi, miaka ya mbele watachukua wao pengine.
Mtazamaji, tupo na mshindi wa mbio kwa upande wa mita 100 hapa. Nataka tufanye mahojiano uone namna gani ambavyo alijipanga vizuri mpaka kuchukua medali ya dhahabu. Mambo vipi mzee?
Salama salama za kwako.
Unaitwa nani kutoka chuo gani?
Naitwa Simon Dogatas kutoka chuo cha St. Joseph Intermediate.
St Joseph. Tumeona umechukua medali ya dhahabu.
Ndio.
Sasa nini siri ya mafanikio yako? Ni kitu gani ambacho unakifanya kabla ya kukimbia?
Siri ya mafanikio yangu kwanza kabla kukimbia ni kutoa pressure, kujiandaa na mchezo na kila kitu, kwa sababu mashindano si ni kushinda tu, mashindano ni kujiandaa kabla ya kushinda. Yep.
Lakini pia tumeona umefanya vizuri sana, umewacha mbali sana wapinzani wako. Je, una support yote kutoka katika chuo chako au ni juhudi zako binafsi?
Naweza kusema nina support kutoka kwenye chuo changu, pia ni juhudi zangu binafsi, tukichanganya zote kwa pamoja unapata kitu kizuri zaidi.
Je, kwa upande wa chuo chako ulikuwa peke yako au ulikuwa na wengine ambao walikuwa wanashiriki nao pamoja?
Kwa chuo chetu tumekuja watu wawili tu na wote wawili tumeshiriki michezo minne, tumeondoka na medali 4, kwa hiyo tumefanya vizuri.
Haya, asante sana kwa timu yako, hongera sana kwa ushindi.
Asante.
Mtazamaji, tupo na mwanafunzi au mwakilishi kutoka UDOM. Tumeona amekuwa mshindi wa kwanza katika mbio za mita 200, lakini pia amekuwa mshindi wa pili katika mbio za mita 100. Tunaye hapa. Mambo vipi mzee?
Fresh kabisa bana.
Kwanza hongera kwa ushindi.
Nashukuru sana bana.
Tunakuona ni mwanafunzi wa kwanza ambaye unawakilisha UDOM ambaye umeshinda katika mbio tena kwa medali mbili, moja ya silver, moja ya gold. Nini siri ya mafanikio yako katika ushindi?
Kikubwa ni kudhamiria na ku work hard na kufanya kwa bidii. Nadhani hiko ndicho kikubwa, lakini pia siwezi kusema ni mimi ndiye niliyafanya hayo, na namshukuru Mungu ndiye aliyeniwezesha kufanya.
Lakini pia wewe ni mwanafunzi kutoka UDOM na najua ratiba ya masomo huwa ni ngumu sana. Je, unapata wapi muda wa kuweza kufanya mazoezi lakini pia uweze kusoma na uweze kufaulu vizuri?
Mimi kigumu kwangu sio kwamba muda ni mchache. Kigumu kwangu ni namna gani naweza kutumia huo muda ambao nauona ni mwingi. Kwa hiyo muda wangu wote ninautumia katika mazoezi pale ambapo ninapata muda wa spare time. So ninaona ni kitu ambacho kimechangia kunifikisha hapa nilipo. Yeah.
Je, na ushindi wako kuna support yote ambayo umepata kutoka chuo ukiachilia mbali leo katika mashindano haya TUSA? Je, huwa kuna backup yote ambayo mnaipata chuoni mbali na inapokaribia mashindano?
Nashukuru kikweli support tumepata kutoka chuo ipo na naushukuru kwa sababu upo. Yeah, kwa hiyo inabidi uongezeke zaidi. Ndio.
Okay, kabla hujaingia katika mashindano, kitu gani ambacho unakifanya kabla hujaingia katika mashindano?
Kabla sijaingia kwenye mashindano, kitu ninachokifanya ninamuomba Mungu, alafu ninahakikisha nimeishinda hofu.
Ndio.
Basi asante sana kwa muda wako, hongera pia kwa ushindi.
Asante sana.
Tupo na kocha ambaye alikuwa akinoa vilivyo timu ya football wanaume kutoka hapa UDOM. Bana, mambo vipi kocha?
Safi safi.
Tumeona umeinoa vyema timu mpaka kufika finali, kitu ambacho UDOM haijawahi kufika hata mara moja. Je, ni nini, ufundi wako au ni spirit ya wanafunzi au uongozi?
Kawaida ni vyote vimechangia, kuanzia uongozi, spirit ya wachezaji na vitu vyangu vya ufundi kidogo kidogo.
Tumeona mliweza kuwapiga SUA goli 4, mkashinda pia Alice goli 4, lakini leo mmeweza kupoteza katika hatua finali. Hii ina maana gani katika maisha yenu ya kimchezo?
Kikawaida kimchezo lazima uchukulie poa, maana Mungu akuwa upande wetu, na pia sometimes mpira ni mchezo wa makosa. Mkiwa na kosa basi wenzako wanalitumia vilivyo, ndo matokeo yametokea hayo.
Kwa hiyo unakiri kwamba Zanzibar amezidi mchezo au imekuwa ni bahati mbaya kuweza kupoteza mchezo huu?
Kwa kuwa matokeo wao wamepata, tuchukulie kama wametuzidi.
Lakini je, kuna figisu ambazo zimetumika kuweza kupoteza mchezo huu au ni kawaida?
Hapana, sport ilikuwa kawaida, sema yani mchezo ulikuwa kawaida.
Okay. Basi asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Okay. Tunaye mshiriki ambaye alikuwa akimbia mbio za mita 400 na mbio 1500. Tunaye hapa, ni aje mzee?
I say safi kabisa.
Mtu akikuangalia kwa haraka haraka hauna muonekano wa riadha.
Kweli kabisa. Yaani wanasemaga don't judge a person by looking his or her physical appearance. Lazima uangalie anacho nini kipaji chake.
Haya, umeshinda mbio za mita 400, umechukua medali ya dhahabu, lakini pia umeshinda kwa upande wa mita 1500, umechukua medali ya silver. Nini siri ya mafanikio yako katika ushindi?
Asili ya mafanikio hapo ni mazoezi, kujituma na usidharau mchezo. Kila mchezo wewe kama una kipaji chako ufanyia kazi huo mchezo. Kwa mfano ukiangalia ukitosback kwa Bwakinyo, Bwakinyo anacheza ile nini kung fu ile. Watu wanadharau lakini ana pesa saizi, sio inchi, ana pesa nyingi saizi. Kwa hiyo yani hata kama ni riadha wewe usidharau mchezo, fanya ukifanikiwa unaweza kaendelea mbele zaidi yani.
Ulianza lini kushiriki katika riadha mzee?
Riadha nimeanza toka mwaka jana, toka babangu mdogo alivyonishauri kasema wewe unaweza kukimbia riadha ukawashinda watu wengi. Ndio nikachukua amuzi hilo kufanya mazoezi. Hadi leo nimeona kuna mafanikio moja baada ya nyingine.
Kwa hiyo kumbe ukuwahi kushiriki kule nyuma, ndio umeanza mwaka jana na leo umeweza kuwa mshindi.
Ndio, sikuwahi kushiriki, ndio nilivyoanza tu nikashinda. Na baba mdogo wangu ananishauri, anasema hicho ni kipaji ulicho nacho. Kwa hiyo unahitaji kufanya mazoezi uweze kufanya vizuri zaidi. Na wa encourage vijana wenzio waweze kufanya kama hizo unaofanya wewe. Yeah.
Okay, hongera sana, lakini pia tunashukuru kwa sababu wewe ni mshiriki, yani mshiriki pekee ambaye umeweza kushinda medali ya silver katika mbio za mita 400. Hongera sana na asante sana kwa muda wako mzee.
Asante, na nimebeba title ya UDOM. Yaani hapa hatujaiangusha chuo. Tupo juu sana.
Basi ni cha mwisho cha kuambia wana UDOM na Watanzania wote kwa ujumla wanaokutazama hivi sasa?
Kikubwa ni kuchangamkia fursa. Fursa kama hizi hapa sio za kuachacha ovyo. Changamkia fursa, angalia kipaji chako kipo maeneo gani. Basi jikite katika kutetea kipaji chako, usiache kipaji chako kikafa bure. Ni hilo tu.
Haya, asante sana kwa muda wako mzee.
Aisee, pamoja sana.
Ya mtazamaji, tupo bado katika kuangalia mashindano haya ya TUSA Tanzania na tupo na moja kati ya walezi wa wanafunzi katika chuo chetu cha Dodoma, Dini hapa, Madam Loda. Mama, habari yako?
Salama tu.
Kwanza UDOM hongereni kwa ushindi, tumeona mmechukua medali nyingi, mmechukua vikombe vingi.
Yeah, tunashukuru sana. Tunashukuru. Yeah.
Na imekuwa mara ya kwanza kwa UDOM kuweza kuingia fainali katika michezo mingi sana. Nini siri ya mafanikio haya?
Siri ya mafanikio haya ni katika mazoezi na pia kuhakikisha kwamba vijana wetu wa UDOM wanapata mahitaji yao ambao wanayoyahitaji ili yaweze pia kuwasaidia kwenda mbele katika kupata medals na different prizes. Yeah.
Kwa hiyo tumeona tumefanya mahojiano na baadhi ya wanafunzi wanasema support kwa mwaka huu imekuwa ni kubwa sana. Je, maandalizi yenu yalikuwaje?
Maandalizi yetu actually yalikuwa ni mazuri kwa sababu toka walipokuja kutoka likizo tuliangalia wale wachezaji wenye vipawa mbalimbali na mazoezi yao yalianza hapo hapo, na pia vitu ambavyo walikuwa wakivihitaji viwanjani kama vile maji na support ya usafiri na vitu kama hivyo, hatukuweza kuwanyima kwa kiasi ni kikubwa. Yeah, tuliwapa na pia management ya chuo.
Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza wageni wote ni kitu kimoja. Tumeona wamekuja wageni wengi sana, lakini wameweza kupata nafasi ya kulala bila kuathiri wale wenyeji ambao ni wanachuo kikuu cha Dodoma. Hivi hii kitu ipoje?
Actually chuo kikuu cha Dodoma tumebahatika.
Tumebahatika kuwa na majengo mengi ya kuweza kuaccommodate wanafunzi, na so far chuo kina nafasi za kuweza kuwa accommodate wanafunzi kama 40,000, lakini kwa sasa tuna kama wanafunzi 30,000. Kwa hiyo ndio maana na tumeweza pia kuwa accommodate watu wengine wa kutoka nje, ili hali bado sisi pia tuko hapa hapa chuoni, bado tunaendelea na masomo. Yeah.
Basi neno moja la kuambia wanafunzi wako wa UDOM na wengine wote wanaotizama hii hapa video.
Pongezi kubwa sana. Pia ningependa kuwatia moyo ya kwamba chuo UDOM as UDOM tuko nao pamoja na tunawasupport sana katika kila jambo.
Basi mama, asante sana kwa muda wako, lakini pia hongereni kwa ushindi ambao umeupata siku ya leo.
Asante, tunashukuru sana.
Ya, mtazamaji, ili timu yoyote iweze kupata mafanikio lazima iwe na mwalimu bora. Sasa tupo na mkufunzi wa michezo hapa UDOM anaitwa Mr. Patrick. Nataka tufanye naye mahojiano mafupi, atuambie namna gani ambavyo aliwaandaa vizuri vijana na kuweza kufika mpaka hatua muhimu kabisa ya finali. Mheshimiwa, habari yako?
Habari nzuri kabisa.
Kwanza hongera, nimekuona pale umepewa tuzo. Ni tuzo nini ile?
Mimi katika shirikisho la michezo ya vyuo vikuu mimi ndo mweka hazina mkuu. Kwa hiyo ile tulikuwa napewa tuzo kwa sababu nilikuwa mweka hazina msaidizi katika kabla ya uchaguzi ambao ulifanyika mwaka jana. Kwa hiyo viongozi wote walikuwa wanapewa tuzo na mimi ndo nilipata tuzo ya kuwa mweka hazina msaidizi.
Hongera sana. Lakini pia kwa upande wa UDOM kwa historia inavyosema huwa inaishia kwenye upande wa makundi, lakini leo tumeona imesonga mbele mpaka imefikia hatua ya finali kwa upande wa football. Hii ina maana gani katika career yako ya uongozi?
Kwanza ngoja nifanye marekebisho kidogo. Sio kwamba inafika, ni tulishawahi kufika hadi nusu finali na tukacheza mshindi wa tatu, tukapoteza mshindi wa tatu mwaka 2015, TUSA 2015. Kwa hiyo hii ni mara ya pili, isipokuwa ni mara ya kwanza kufika finali. Finali hatujawahi kufika. Unaona? La mafanikio ni kwamba hivi michezo inaamka, chuoni michezo inaamka. Unajua serikali, unapofanya kazi na serikali ya wanafunzi vizuri, alafu unapata management ambayo inawasupport vijana na kitu vya namna hiyo, unapata vifaa vya kutosha na facilities zote. Hiyo ni chachu. Unaona kwamba mtu anakuwa anapata hamasa, wanafunzi wanapata hamasa kwa sababu wanaona kabisa kwamba michezo na mwaka jana kwa sababu tulihost michezo ile ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki, watu waliona kwamba kumbe okay, chuoni sio swala tu la kuja kufanya masomo peke yake, kuna vitu vingine extra curricular activities kama hizo za michezo. Unaona? Na maandalizi yamekuwa mazuri sana, vijana wamejitoa, wamekuwa motivated sana na wakawa dedicated. Na sisi tuliwaambia kwamba hivi lengo letu sisi ni kufika finali. Unaona? Na ndio maana mpaka sasa hizi tunaangalia michezo yote sisi tumecheza finali. Ni hatua moja kubwa sana ambayo haijawahi kutokea tangu TUSA ianze. Hakuna chuo kimewahi kuingiza kucheza finali katika michezo yote. Ni chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo tumeweka historia kwanza. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa chuo, mafanikio makubwa sana kwa wanafunzi wenyewe na wana michezo kwa ujumla.
Okay. Hongereni sana kwa sababu mmeweza kufikia finali katika michezo mingi zaidi ya minne. Hiyo ni mafanikio makubwa sana na umesema imevunja historia, hakuna timu hata moja ambayo ilisha kuingiza finali michezo yote. Basi neno gani kwa wanafunzi ambao wanatamani kuingia katika michezo lakini wanaogopa? Sema neno moja kama mkufunzi.
Mimi kwanza nawashukuru kwanza wale wanaojitoa, lakini na wengine nataka wajitoe zaidi kwamba tuwe na mashindano makubwa zaidi. Yaani inatakiwa hivi siku nyingine tutacheza mashindano yetu ya ndani. Sisi tuko 25,000 hapa. Inahitaji mashindano ya ndani watu wajitokeze hivi. Ukifanya hivi siku nyingine hata mtu anataka kuinject pesa, mashindano yetu ya UDOSO tu kwanza yanakuwa makubwa ya humu ndani. Na ukiwa na mashindano makubwa ya ndani, makubwa ndani, ukitoka nje unakuwa mtu hatari sana. Unaona? Kwa hiyo watu hii michezo ni hivyo, unaona kama tulivyokuwa na furaha na hamasa na kubwa, watu wajitokeze tufanye michezo. Unaona?
Basi sana asante kwa muda wako, lakini pia hongera kwa ushindi na hongera pia kwa ile tuzo uliyoipata.
Asante sana.
Mtazamaji, kwa upande wa UDOM hawako vizuri katika michezo mingine ya mpira wa miguu, mpira wa pete na michezo mingine kama hiyo, lakini pia wapo vizuri katika michezo mingine kama ngumi. Saba ni katika mchezo wa karate. Tunaye mshindi hapa ambaye ameongoza katika kila kitu katika mchezo wa karate. Ni aje mzee?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Swedi Ramadhani Fundikira, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, nasoma katika college ya Natural and Mathematical Science BSc Biology.
Okay. Sasa vipi historia yako ya huu mchezo imeanza lini?
Historia hii nimeianzia katika klabu ya Serengeti Shotokan Karate Dar es Salaam, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya karate Shotokan hapa Tanzania, na pia mimi ndio nilokuwa mshindi wa pekee katika mashindano yaliyofanyika Afrika Mashariki hapa Dodoma. Nilichukua medali ya dhahabu na kuwakilisha chuo vizuri.
Okay, vipi ni support gani ambayo unaipata katika huu mchezo au ni spirit yako mwenyewe?
Mchezo huu kiukweli una changamoto nyingi. Changamoto ni nyingi.
Kama hapa leo tumecheza, vifaa vya michezo vilikuwa sio vizuri, na vile vile si kwamba ni mashindano haya tu, hata yale mashindano ya Afrika Mashariki tunacheza kwa spirit ya kupenda mchezo. Lakini mimi naamini kama tukiweza kuwekewa misingi mizuri ya kimchezo, naamini tunafika mbali na Chuo Kikuu cha Dodoma kitapeperusha bendera yake vizuri sana katika mchezo huu kupitia karate.
Okay. Kwa mshindi ambaye wewe umeshinda karate, ni zawadi gani ambayo mnaipata?
Hapa zawadi ambayo ninaifahamu na ndio elekezi ni medali. Lakini kiufupi, kwa sababu mchezo una comprise team, kuna timu ya Dodoma, timu ya wapi Zanzibar University, zote zimeshiriki. Lakini kama tukiweza kuwekewa hamasa ya kuwa na makombe kuliko medali tu, nadhani itatia motisha sana na hata kuemphasize vile vile katika kupatikana wachezaji wengine.
Okay. Nini wito wako kwa chuo au mkoa kwa ujumla kuhusiana na huu mchezo?
Wito wangu mimi naomba chuo kitujali, kituandalie mazingira mazuri ya mchezo, kiwanja kizuri, kwa sababu mchezo wa karate una sehemu zake za kuchezea. Kwa sababu ukiweka kama hapa hivi, Mungu katujalia leo hakuna jua, lakini lile zulia letu la kupigania au ulingo unaumuka na kutokana na jua lile kwa kali. Kama tukipata sehemu ya ndani ambao kama mwaka jana tulifanyia kwenye Kefu Afrika Mashariki, nadhani aliwamba zaidi sana. Nadhani na tukiwekewa ukumbi mzuri mambo yataenda vizuri sana na tutapeperusha bendera ya Tanzania vizuri kabisa.
Okay. Hongera sana kwa ushindi, lakini pia asante kwa muda wako. Neno moja kwa watazamaji wanaokutazama sasa hivi.
Naombeni support yenu.
Ya mtazamaji, kama ambavyo nilikwambia pale awali kwamba UDOM mwaka huu imeweza kuingia fainali katika michezo minne tofauti, na ni mchezo mmoja tu ambao imepoteza ni mchezo wa football, na michezo mingine yote imeweza kufanya vizuri. Sasa hapa tupo kwa upande wa basket. Nipo na mmoja kati ya wachezaji ambao wanawakilisha timu ya UDOM kwa upande wa basket wanaume. Nataka tufanye naye moja naye hapa bana, ni aje mzee?
Shwari kabisa.
Kwanza hongereni kwa ushindi.
Asante sana. Asante sana. Kwa jina naitwa Lord Gabriel. Hakika mchezo ulikuwa mrahisi. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika finali na hatimaye kuchukua kombe, na kama kawaida tutasherehekea na wote tunamshukuru Mungu.
Mmeshinda vikapu vingapi dhidi ya wenzenu?
Tumeshinda vikapu 63 kwa 48 na haikuwa mchezo mrahisi kwa kweli. Ndio, kwa hiyo tunashukuru pia fans na show up kwa watu wote. Tunahitaji support yenu hata katika mechi zingine zinazokuja usoni.
Nimejaribu kukufuatilia katika michezo mbalimbali, umeonekana kuwa ni mchezaji ambaye una juhudi sana kwenye game, lakini pia hata mashabiki wametokea kukukubali sana unavyocheza. Nini huwa unakifanya kabla ya kuingia uwanjani?
Kitu kikubwa cha kwanza ni kusali, maana bila Mungu hawezi fanya yote. Lakini pia ni training. Lazima utrain kila siku, each and every day, na uwe na consistency, usikate tamaa na kujiamini pia. Yeah, hivyo ndio vitu vikuu viwili ambavyo vinafanya mtu awe mchezaji mzuri pamoja na discipline. Ndio.
Huwa unatumia muda gani wa kufanya mazoezi? Kwa sababu kidogo masomo yanakaba mzee.
Kama kwa mfano kama mimi ndio masomo yanakaba, lakini angalau najitahidi ile jioni kama nina free lessons at least 1 hour, 2 hours, au hata nikiwa nyumbani, ndio consistency yenyewe. Lazima ufanye mazoezi kila siku, sio siku moja moja. Kwa hiyo mazoezi ya kila siku ni muhimu. Kabisa, ndio hivyo.
Lakini pia tumeona football wamepoteza, lakini nyewe basket leo wameweza kuwin hii game. Una nini cha kuambia wale wachezaji wa football?
Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Lakini kwa watu wa football na hapa big up, angawa wamefika finali, hawajachukua muda huu, lakini next time hakika watachukua game. Kwa hiyo tunaendelea kuombea heri na hata kama michezo mingine ambayo inakuja.
Haya, asante sana kwa muda wako mzee baba.
Asante sana na bariki.
Poa poa.
Shukrani.
Ya mtazamaji wa UDOM Ambassadors, leo tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 siku ya Ijumaa, jioni ya leo mashindano haya ya TUSA yameweza kufikia kikomo, mashindano ambayo yamedumu kwa siku 5 mfululizo. Tumeshuhudia timu mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali zaidi ya 30 Tanzania vimeweza kufika katika viwanja vya UDOM kuweza kuparticipate katika michezo mbalimbali. Kikubwa ni kwamba wenyeji hao wa mashindano yani UDOM wameweza kupata nafasi ya kushinda zaidi ya vikombe 11 katika mashindano haya. Mimi nadhani nipongeze sana kwa sababu UDOM mwaka huu imeweza kupiga hatua kubwa kwenye upande wa michezo, imeweza kuingiza timu zaidi ya 4 katika fainali. Ni jambo ambalo limevunja historia kwa mwaka 2019. Mimi nipende kupongeza wanafunzi wote ambao wameweza kushiriki katika mashindano haya TUSA mwaka 2019. Vyuo mbalimbali kutoka Tanzania vimeweza kushiriki katika hapa chuo chetu cha Dodoma, lakini pia nipende kupongeza uongozi mzima wa wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Dodoma kwa kutoa support ya wanafunzi hawa kwa kuanzia usafiri, jezi na vitu vingine kama vyote. Bana, cha msingi matukio yote utapata kupitia UDOM Ambassadors. Kama bado hujasubscribe, nenda YouTube usubscribe channel yetu ya YouTube inaitwa UDOM Ambassadors ili wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yameweza kutokea katika michezo hii ya TUSA. Bana, mimi naitwa Kubi MC all the way from Black City Mwanza Mwanza. Yes, I got you. Wow.
UDOM Ambassadors.